Ninachokufanya kwenye mafundisho haya ni kwamba nakukumbusha, hakikisha taa yako inayo mafuta, hakikisha taa yako inayo mafuta, hakikisha kwamba taa yako inayo mafuta, ina uwezo wa kuwaka kama ikiwashwa. Hello? Hello? Mtu mwingine amejenga nyumba yake vizuri kabisa, akafanya wiring, akaweka na order za kushikia balbu, akaweka na balbu kabisa. Alafu watu wakaja wakasema nyumba ina umeme, nyumba ina umeme. Saa ilipofika jioni wakaenda kuwasha, aziwaki, aziwaki. Kumbe hajawahi kuwasiliana na TANESCO hata siku moja, hata siku moja. Lakini na yeye aliandaa mazingira, akaandaa nyumba, akasema nimejenga nyumba na ina umeme. Kumbe nyumba yake ina nyaya. Kuna watu wameshaunganisha nyaya, lakini wakiwasha haziwaki. Wameunganisha nyaya na wana mabalbu yanaonekana, lakini wakiwasha haziwaki. Wako binadamu duniani ukiwaangalia ni smart, ukiwaomba mawazo, ushauri wao safi, excellent. Wengine huwa wanaishi maisha kwa ushauri wao. Kamwangalia yeye, kamwangalia yeye. Hiyo haitokani na watu wengine kwamba wamemloga. Haujalogwa. Kama uko hapa mtu wa namna hiyo, haujalogwa. Maandalizi yako, anza kupambana, hakikisha kwamba unaweka maandalizi vizuri kwa ajili ya tukio lijalo, ili utoboe maisha yako yawe tofauti na yale tuliyoyaona mwanzo. Amina. Watu wa Mungu tunaelewana hapa ndani. Hebu tupungiane mkono namna. Yes. Napenda tuwasiliane. Kwa hiyo watoto wa Mungu, hawa wanawali, ukisoma hii habari katika 25 Mathayo aya ya kwanza nafikiri mpaka aya ya 13, anasema katika aya ile ya 6, tunarukia aya ile ya 6, anasema lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana wakisema sivyo hayatatutosha sisi. Na anasema tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Hivi ndivyo walivyo Wakristo wengi wa leo, wanaomba mafuta. Wanaomba mafuta. Sizungumzia mafuta ya siku hizi haya. Mimi sina ugomvi nayo. Sina ugomvi nayo. Ndugu yangu, Bwana muuza mafuta, mimi sina ugomvi na mafuta yako. Amen. Nazungumzia mafuta kidogo kwa maana ya lugha ya picha ya mtu ambaye hajajiandaa anavyokuwa kwenye safari yake. Mara akakope oya, mara akakope sijui, oh Mungu wangu, Mungu nisamehe. Nisije nikadili na wale wenzangu wa mtandao. Baadaye tutazungumza jambo kidogo kwenye hilo eneo. Amen. Lakini anakwenda anakopa kwenye taasisi vingine, taasisi zingine ambazo hazina uwezo wa kubusti maisha yake, ila zenyewe zinatafuta maisha kwenye matatizo yake. Sijui kama naelewa vizuri. Wako watu wanakwenda wanakopa, wanaazima pesa kwenye taasisi ambazo hazina uwezo wa kusaidia maisha yake, lakini ile taasisi yenyewe ndio inatafuta uwezo kwenye maisha ya kwao.